Patrick Sibomana Papi leo ameanza kwenye kikosi cha kwanza kabisa ambacho kinaenda kucheza dhidi ya Ndanda Football Club muda mchache ujao, kuanzia hivi sasa nazungumzia majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa zetu za Afrika ya Mashariki. Ninacho kikosi full hapa cha Charles Boniface Mkwasa Master ambaye leo ameamua kuanza nacho ama ameamua kuweza kukipanga. Unapenda kufahamu, unajua kwamba je, kuna mabadiliko gani ambayo yameweza kufanyika ama ni nani ambaye ameingia kwenye kikosi na ni nani ambaye hajaanza kwenye kikosi hicho cha kwanza. Ili ufahamu haya yote ni kukaribisha ujiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote na ripoti zetu mbalimbali kila ambapo zinakuwa zimetoka basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ufanye hivyo kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini kama tayari umeshajiunga kwa kusubscribe basi nikwambie asante na uendelee kubakia hapo hapo. Mimi bwana ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko hapa kukujuza yote na vyote vingi ambavyo vinaendelea bila shaka wala tatizo lolote. Ni taarifa ambazo zinakuwa zimethibitishwa. Young Africans inaingia uwanjani muda mchache ujao kuanzia hivi sasa ama kutoka hivi sasa, ambapo itakuwa ikicheza mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara kwenye mchezo wake wa tano. Kumbukumbu zangu ziko vizuri zinaniambia hivyo, na Young Africans itakuwa mgeni mbele ya Ndanda Football Club ambao watakuwepo kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Nangwanda sijaona pale mkoani Mtwara, kuweza kuhakikisha kwamba walima korosho wanatafuta alama tatu, lakini pia timu ya wananchi, nazungumzia Young Africans kutokea mitaa Twiga na Jangwani, pia wakizisaka alama tatu kwa udi na uvumba, huku wakiwa kwenye kipindi ambacho naweza kusema kwamba wanachama na wapenzi na mashabiki wa kikosi hicho wanatamani sana kuweza kuona timu ikipata matokeo, hasa baada ya sekeseke ambalo limetokea la kuweza kufukuza benchi zima la ufundi na kufanya mabadiliko, ama wakiamini kwamba wanahitaji kuweza kutengeneza timu nyingine ambayo itakuwa ni mpya, lakini pia benchi la ufundi litakuwa ni jipya kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo klabuni hapo ama kwenye timu kwa ujumla. Kikosi ambacho Charles Boniface Mkwasa Master ameamua kuweza kuanza nacho kwa siku hii ya leo ni kwamba golini atasimama Farouk Shikalo, lakini mabeki watakuwa ni Juma Abdul ambaye atakuwa anacheza upande wa kulia, anazungumzia fullback namba 2, lakini pia Jafari Mohamed, Kevin Patrick Yondani pamoja na Ali Mtoni, amzungumzia Sonso, ndio ambao watakuwa wakiunda safu ya mabeki ama safu ya ulinzi ya kikosi hicho cha Young Africans. Lakini viungo ni Papi Kabamba Shishimbi atakuwa katikati ya dimba pale akiweza kuhakikisha kwamba idara ya ulinzi haishambuliwi, lakini pia akihakikisha kwamba dimba la katikati analimiliki vyema. Deus Kaseke pamoja na Mapinduzi Balama ndio ambao watakuwa kwenye eneo la kiungo ama watacheza kwenye nafasi ya kiungo. Washambuliaji ni David Molinga Falcao, lakini pia Rafael Daud pamoja na Patrick Sibomana ndio ambao watahakikisha kwamba ile safu ya ushambuliaji inapachika mabao leo mbele ya Ndanda Football Club. Wachezaji wa akiba ni Metacha Mnata, Muharami Isa Marcelo kwa jina maarufu, Saidi Juma, Mrisho Halfan Ngasa, Mustafa Suleimani, lakini pia Gustavo pamoja na Isa Bigirimana Walcott, wenyewe wanamuita hivyo. Hao ndio ambao watakuwa wachezaji wa akiba ama watakuwa wakisubiria kwenye benchi la Young Africans. Kwa haraka haraka ni Farouk Shikalo, Juma Abdul, Jafari Mohamed, Kevin Patrick Yondani, Cotton Ali Mtoni Sonso, Papi Kabamba Shishimbi, Deus Kaseke, Mapinduzi Balama, David Molinga Falcao, Rafael Daudi pamoja na Patrick Siboma. Na hicho ndo kikosi cha Charles Boniface Mkwasa Master ambacho kinaenda kukabiliana vyema mbele ya Ndanda Football Club kutokea pale kwenye uwanja wa Nangwanda. Sijaona taarifa zote na ripoti zitakuwa zinakufikia hapa kwa ukaribu zaidi kupitia Voice Kitaa TV kwa urahisi huo, ili zikufikie nikwambie kwamba ujiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu. Kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na uendelee kuifuatilia Voice Kitaa TV. Una maoni na fahamu, hebu niambie kwa mtazamo wa kikosi ambacho umeweza kukisikia, tutarajie nini ama tutegemee nini kutokea kwenye kikosi cha Young Africans? Tarejea hapa baada ya dakika 90 zitakapokuwa zimeweza kumalizika za mchezo kati ya Ndanda Football Club dhidi ya Young Africans, mchezo wa tano kwa upande wa Young Africans, na wanahitaji matokeo ya ushindi. Assalamu alaikum.